Kitu nimejifunza mapema kwenye maisha yangu ni kwamba watu kama walivyokuja wanaweza kuondoka, kwa sababu hamna mtu ana hatimiliki ya watu kwamba now that you have come lazima mbaki. Watu huja na kuondoka. Furaha yako ikifungamanishwa kwenye uwepo wa watu fulani sio furaha ya kudumu, kwa sababu wakiondoka haitabaki. Oh my goodness, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye Mungu anamleta kwenye maisha yangu, sincerely kabisa, na nimekuwa nikishukuru hapa mbele yenu mara nyingi, si ndio? Nikiwa kwenye prayer I go, I thank God, lakini I tell myself every single day, cha kuhofia zaidi, cha kujali zaidi ni uwepo wa Mungu, kwa sababu hata hao watu wamevutwa na Mungu. Kama alivyowavuta hawa, anaweza kuwavuta na wengine hawa wakiondoka. Kama kweli unataka kufanya vitu vikubwa kwenye maisha yako, jifunze kuwa independent of people. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanaweza wakakuahidi jambo kwenye wakati wako sensitive sana, na wewe ukarelax, ukaacha kupush kuendelea kumwamini Mungu, ukanyamaza kwa sababu kuna msaada umeahidiwa kutoka mahali fulani. Hauombi tena, haupambani tena. Hey, saa usiyodhani namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu mwakani. Na wewe uliacha kupambana, kwa nini? Tumaini lako umeliweka pale. He, haya maisha hayajakufundisha kitu bado. Brothers and sisters, guarantee ya kwamba shauri la Mungu na maisha yako litatimia sio uwepo wa watu, ni uwepo wa Mungu. Is he with you? That is the assurance you need. How can I and God fail together?